Mahali nilipoanzia aliposoma mtumishi panaeleza familia ya watoto wawili wa mzee Adamu. Alikuwa mzaliwa wa kwanza pamoja na mzaliwa wa pili, Kaini pamoja na Habili. Biblia inaeleza kwamba mmoja alikuwa ni mfugaji na mmoja alikuwa ni mkulima. Biblia inasema Habili akaleta mazao yake kwa Bwana na Kaini akaleta mazao yake kwa nani? Kwa Bwana. Habili akaleta mifugo na Kaini akaleta mazao. Kimsingi ukisoma ya maandiko unagundua hawa watu walikuwa na elimu ya kumtolea Mungu, na walikuwa wanafahamu uwepo wa Mungu, na walikuwa wanaelewa kukubaliwa na Mungu. Sasa basi, Biblia inasema walipoleta vitu vyao kwa Mungu, Kaini ameleta mazao kwa Mungu, Mungu hakumtakabali pamoja na sadaka yake. Habili naye akaleta wanyama wake baada ya kakake. Habili alipoleta wale wanyama, Mungu akamtakabali Habili. Kwa nini? Manake alimkubali Habili na ile sadaka aliyoileta nani? Habili. Akamkataa Kaini pamoja na sadaka yake aliyoileta. Sasa hoja ya kukataliwa haikuwa kwa sababu yoyote, ilikuwa ni kwa sababu ya aina ya sadaka aliyoileta. Akabeba mazao ambayo hayambariki Mungu. Yaani akachukua vitu ambavyo havimbariki Mungu, havimpendezi Mungu, akaleta kwa nani? Kwa Mungu. Lakini yule mdogo wake akabeba mazao, akabeba mifugo ambayo Mungu alipoitazama akaikubali ile nini? Mifugo. Lakini kitu kilichokuwa kimetokea, Mungu akamkubali. Yaani huyu akapata kibali kwa Bwana na huyu akakataliwa kwa Mungu. Zamani tuliposoma pale mbele, huyu bwana akawa amekasirika sana. Alipokasirika sana, Mungu anamuuliza, mbona naona moyo wako umekasirika, una ghadhabu? Kwa nini umekasirika? Kwani wewe ukitenda vema hautapata kibali? Ndio hoja yangu ilipo kwenye nini? Kwenye kibari. Lakini anamwambia, naona kuna dhambi inakuotea, unatakiwa ufanye nini? Uishinde. Lakini kitu gani kinaleta dhambi kwenye moyo wake? Sadaka. Kuna namna ya sadaka ameleta kwa uchoyo mbele za Mungu. Na alipokuwa akileta ile sadaka, Mungu akamkataa yeye pamoja na sadaka yake. Okay, naomba nikupe mfano. Kabla hajafika kwa Mungu alikuwa anakubaliwa na Mungu. Yaani kabla hajafika kwenye madhabahu alikuwa amekubaliwa na Mungu. Tunaenda pamoja kanisa? Yaani kabla hajachukua sadaka alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri na anaenda na Mungu vizuri. Kukataliwa kulianzia alipochukua sadaka, tofauti na maelekezo ya Mungu yaliyokuwa kwenye moyo wake. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Unafahamu Mungu anaongea na kila mtu. Kabla wewe hujatoa sadaka, Mungu anaachilia msukumo ndani yako. Kuna aina nyingi za kumsikia Mungu. Kabla hujatoa sadaka mfukoni mwako, kuna aina ya mgogoro unaotokea ndani ya moyo wako. Huo mgogoro unasema, hii noti kubwa bakisha kwa ajili ya chakula, chukua hiyo ndogo, au chukua hii iliyochakaa. Kwa hiyo ule mgogoro ndio huo, ndio sauti ya Mungu. Unasikia Mungu sauti inakwambia ungetoa hii 10,000, na kuna sauti inasema ungetoa 2,000. Sasa leo kanisa wanaenda kwenye miungu wanatafuta kibali. Kibali kipo kwenye sadaka. Aina ya sadaka inaweza kukuondolea kibali kwa Mungu, kibali kwa watu, kibali kwenye biashara. Kwa nini huyu mtu ghafla ile sadaka alipopeleka tu mbele za Mungu akapoteza kibali kwa Mungu wake, akapoteza kibali kwenye familia, akapoteza kibali kwenye ardhi? Si kama mnanielewa? Kwa nini? Sikiliza, alipomuua ndugu yake, Mungu anasema umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Kwa moja kwa moja mpaka kwenye ardhi alipoteza nini? Kibali. Analima ardhi haiwezi kumpa mazao. Ardhi inaweza kukukataa hata unapoishi nyumbani kwako. Kwa nini? Umetoa sadaka kwa Mungu tofauti na maelekezo Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo watoto wa Mungu ambavyo hawamjui Mungu na namna wanavyoweza kutembea na Mungu aliye hai.
Huyu mtu alibeba sadaka na mdogo wake akabeba sadaka. Wote wamesogea mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Wanapotoa sadaka, mmoja anakataliwa, mmoja anakubaliwa. Kitu gani kimepelekea kukataliwa sadaka? Kwa hiyo kuna aina ya sadaka unaweza ukapeleka kwa Mungu ikakupa kibali mahali popote. Ikakupa kibali ofisini, ikakupa kibali kazini, ikakupa kibali shambani, ikakupa kibali kwenye biashara. Kila unalolifanya linafanikiwa. Watu wanapata hasira na wewe, hawaelewi kibali. Mungu ameachilia kibali. Kwa nini ulipata wapi? Kwenye madhabahu wakati unatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi jiuliza kwa nini leo watoto wa Mungu wana hali mbaya kuliko wana wa dunia? Umewahi jiuliza kwa nini kanisa mtu akifanikiwa linawaza kwamba Freemason, haliwazi kwamba ni upako wa Roho Mtakatifu? Umewahi jiuliza kwa nini? Kwa sababu hawaamini Mungu wao kama anaweza kuwasaidia. Kwa nini wamepoteza wapi imani? Kwenye sadaka. Kuna mwingine anaweza kawa na gari moja, anajua mbona mimi hujafanikiwa bado, hukupaswa kuwa hapo. Kuna namna umekwama, hukutakiwa kuwa kwenye hiyo level. Kuna mahali kibali chako hakijakaa vizuri. Sikiliza, Mungu anaweza kaingilia kati hata ofisini kwako ukatoka mahali kwenda eneo lingine la daraja. Kwa nini kibali cha Mungu huwa kinadai nafasi? Basi wakati yuko kwenye ufalme, Esta alikuweko uraiani. Esta kulikuwa na kitu ndani yake kinadai kile kiti. Ili lazimu Vashti akosee ili Esta akakae kwenye ile nafasi. Si kama unaelewa. Sio kwamba kile kiburi kilitokea. Kuna mtu alikuwa na kibali. Yule anapopoteza kibali, kuna mtu anakuja na kibali chake kinadai kukaa kwenye nafasi fulani. Sikiliza mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu kwa sadaka ili kupe kibali mahali umekwama huwezi kuvuka. Mungu anaweza kukupitisha mahali hauwezi kupita. Lakini unaweza ukapoteza wapi kibali? Unaweza ukapoteza kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi vinavyokuendelea kibali, lakini leo nazungumzia kitu kimoja. Kwa sababu dhambi nayo ni sehemu ya kitu kinachoweza kuondolea nini? Kibali. Lakini leo nazungumzia sadaka. Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu. Kwa kuna namna watu wa Mungu mpaka uchumi umepigwa. Kwa nini adui amepata mlango, amepatia wapi? Unapopoteza kibali unaondolewa ulinzi. Sio kama mnaelewa. Unaondolewa ulinzi kwenye hilo eneo kwa sababu Mungu anakuwa hana hisa na wewe kwenye hilo eneo. Si kama mnaelewa mtu wa Mungu. Mtu mwenye hisa kubwa kwenye hilo shirika, huyo ndo mwenye sauti kwenye hilo eneo. Mungu akiwa na hisa kubwa kwenye biashara yako, kwenye uhai wako, kwenye kazi yako, yeye ana sauti kubwa ya kusimamia kuhakikisha eneo linakuwa salama. Manake likifilisika naye ameingia hasara. Sasa kama Mungu hana hisa kwenye biashara yako, Mungu analindaje hiyo biashara? Kwa mfano, inamhusuje? Mungu nisaidie, inamhusuje hiyo biashara? Hana hisa kwenye biashara. Anahitaji Mungu awe mmiliki wa shughuli zako zote. Awe na hisa kwenye kazi yako, awe na hisa ofisini kwako, awe na hisa shambani mwako, ili adui akija wa jirani atake kukata, Mungu anasimama na kupigana. Kwa nini? Yeye ni mmiliki namba moja kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, anapokuambia kibali, ninajua kwa nini unalemewa kazini kwako. Kuna watu wa wana wa dunia kienda kwenye miungu, wanatafuta kibali, wanatafuta upendeleo. Ofisini mtu anatafuta kibali apandishwe nafasi. Wewe nenda kwa Mungu aliye hai. Wewe ni mtu mkubwa sana kuliko wanaoenda kwenye miungu. Si kama unaelewa. Mwambie Mungu, nimekuja mbele zako. Haijalishi unaonekana ni dhaifu, lakini Mungu wako ana nguvu. Haijalishi wewe ukoje, lakini Mungu wako ana nguvu. Haijalishi ni maskini kiasi gani, Mungu anao uwezo wa kukutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie hali yako ya sasa. Yesu asifiwe sana. Ngoja nisogee mbele kidogo, maana dakika zangu zinakimbia. Fungua kitabu cha Luka, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Luka 5:1 mpaka 8. Luka 5:1 mpaka 8. Natamani mjue Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Natamani uwe tayari kwenda pamoja na Bwana. Kuna mahali tumekwama, tumepoteza kibali kwa Mungu. Petro alipoteza kibali mpaka kwenye samaki. Samaki hazimuelewi Petro. Kwani wewe nani umekuja na nyavu? Nani wewe? Ukishuka pale chini Petro anasema ondoka kwangu, maana mimi ni nani? Ni mwenye dhambi. Dhambi, ningekuwa nafundisha dhambi, dhambi limeondolea kibali Petro kwenye samaki. Dhambi imekuondolea kibali kwenye biashara. Dhambi imekuondolea kibali ofisini. Dhambi imekuondolea kibali mahali unafanya kazi. Imekuondolea kibali kwa wazazi wako.
Kuna watu hapa dhambi ondoa kibali mpaka kwenye familia. Hukubariki kwa nini dhambi? Kuna vitu viwili inaweza kukuondolea kibali au sadaka inakuondolea kibali. Unapoteza kibali mpaka kwa mamako, mpaka kwa babako. Unaanza kusema mimi hawanipendi. Umepoteza kibali, rudi kwa Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, naomba unirehemu nipate kibali kwa wazazi wangu. Kuna namna ambavyo hawanielewi, kuna namna ambavyo Mungu hawanisikilizi. Mwambie Bwana, naomba kibali. Ninataka kibali. Mungu, niko tayari. Unabeba sadaka, Mungu atakayokusukuma. Unamwambia Mungu, nimekuja kwa toba, naomba kibali. Sikiliza, huwezi kufanya kitu chochote duniani isipokuwa una kibali. Kibali, nenda katafute kibali kwa Bwana. Mwambie Mungu, naomba unitakabali. Naomba unikubali Mungu. Mwambie Mungu, naomba unirehemu. Inawezekana kuna mahali nimekosea. Inawezekana kuna mahali nimekwama. Maana Petro naye alikwama. Yesu anamwambia shusha nyavu. Samaki zilivyosikia sauti ya Yesu huko, samaki zikaja zenyewe. Sikiliza, hela zinakuja zenyewe. Hela zitafuti kwa nguvu. Sikiliza, kuna watu wanafanya, wanabidii sana, lakini hawajawahi pata hela. Hela ni kibali, mtu wa Mungu. Hela sio nguvu. Utafanya kazi tangu asubuhi mpaka kesho asubuhi na kesha, utakuta kuna mtu anafanya kazi masaa machache alafu ni bilionea. Kibali. Nataka Mungu aachilie kibali kwako. Nataka Mungu akurudishie kibali. Umepoteza kibali mpaka kwenye ndoa. Mako hakuelewi, mke wako hakuelewi. Unaanza kujiuliza hii ndoa ni ile ile au nyingine. Kibali kimepotea mpaka kwenye ndoa. Unamlaumu mume wako. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nirehemu. Naomba kibali, naomba unirudishie kibali. Si kama unaelewa kwamba kibali ni kila kitu. Mungu akirudishia kibali kila kitu utafanya. Ukiwa ofisini wateja watakuja. Maana hakuna anayejua wateja atatoka wapi. Si kama unaelewa. Unaamka asubuhi unaenda kazini hujui wateja atatoka wapi. Sikiliza, ukipata kibali kwa Mungu ataleta tu. Haijalishi jirani na miungu. Mungu aliye hai atapigana dhidi ya miungu mingine. Na miungu itanyamaza maana Mungu yupo. Mungu ana nguvu kuliko miungu, si kama unaelewa. Na ndio maana Elia aliposimama katika ule mlima, akasimama pamoja na manabii wa wale wa Baali, wao wakaweka sadaka. Sikiliza, wale watu walipambana, Mungu wao washuka, hakushuka. Sio kwamba kuwepo, Mungu yupo. Mahali yuko Mungu, adui lazima akimbie. Miungu ikakimbia. Miungu inashindwa kusogea. Miungu haiwezi kufanya chochote. Mimi nikitoka hapa saizi, inaweza ikawa inalukaluka hapa. Hapa saizi haiwezi kuja, inajua kuna uwepo wa Mungu. Inajua kuna malaika pale mbele wako pamoja na huyu Bwana. Wanajua. Wao wanaona kuliko wewe. Wanaona mpaka malaika wanaohubiri pamoja na mimi wanaona. Si kama mnanielewa. Hata aliyekuja na ilizi hapa anacheki kurusha, anagundua inagoma, anatulia. Kwa nini? Anajua Mungu yupo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sihubiri hao, nahubiri kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu akupe kibali. Natamani uende mbele za Mungu upate kibali. Petro amevua usiku kucha. Inawezekana wewe unafanya kazi hupati chochote. Mwambie Yesu, naomba nirudishie kibali. Yesu alipomwambia shusha, ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Nafikiri leo watu wangesema huyu jamaa Freemason huyu. Jana kabisa alikuwa hana, leo boti limejaa. Wale wa jirani ingekuwa ni leo, nafikiri wangesemeje? Yuko Mungu aliye hai zaidi ya hiyo miungu unayofikiria wewe. Kuna Mungu mwenye nguvu kuliko miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kutembea pamoja na Mungu. Tamani kuishi pamoja na Mungu. Dunia hii inapita mpendwa. Usiangalie wamefanikiwaje, tafuta Mungu ili upate kufanikiwa. Tafuta kibali kwa Mungu ili kikusaidie. Leo unakuta kuna migogoro mpaka kwenye ndoa. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nirudishie kibali kwa mume wangu. Udai kibali kwa Mungu aliye hai. Omba toba kama kuna mahali umepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu ninaomba. Petro alipofanya kazi ya Yesu, alipokubali kutoa mtumbwi kwa Yesu, Yesu akasema sasa mwanangu nimekutakabali. Shusha nyavu. Shusha nyavu, nimekutakabali. Petro shusha nyavu. Oh, hujanielewa. Dorcas alikufa. Kwenye Matendo ya Mitume ile 9 alikufa Dorcas. Watu wanaomba, wanasemeje maombi yao? Wanasema Petro, Petro, Petro tunaomba Dorcas huyu. Unaona ya Petro ni kwa ajili yake. Huyu Dorcas alitusaidia. Sadaka ilimfanya Dorcas arudi. Sadaka itakurejesha mali, watu wataomba kwa ajili yako. Sikiliza, hakuna mahali utasoma Biblia kuna watu walimwambia Yesu, Yesu msaidie huyu kwa sababu alikuwa anatuombea. Hakuna kitu hicho, soma Biblia yako. Utasikia habari ya Dorcas, utasikia watu walimwambia Yesu msaidie huyu, atujengea sinagogi. Sadaka ina nguvu kuliko unavyofikiri wewe. Maombi yanaweza kuzuiliwa kwenye chumba cha maombi, lakini sadaka haijawahi kuzuiliwa. Soma Biblia vizuri. Danieli maombi yake alizuiliwa, lakini sadaka never. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana tabia ya kushuka kupokea sadaka kwenye madhabahu. Anaweza akatuma malaika kusikiliza maombi, anaweza akatuma malaika kuleta ujumbe, lakini kwa sadaka. Oh, Mungu anashuka kuchukua sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Wewe soma Biblia yako Mwanzo tu Ufunuo, ukasikia kuna mtu alitoa sadaka, alafu shetani akazuia manukato ya ile sadaka yasimfikie Mungu. Huwezi kuona. Lakini nakuhakikishia sadaka haijawahi kuzuiliwa. Maombi yakizuiliwa, nenda kwenye sadaka. Tafuta alternative ya pili, tafuta njia namba mbili, achana na njia namba moja, tafuta njia namba mbili. Kwa nini? Kwa sababu mbinu ya kwanza maombi imegoma, inuka na mbinu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama njia hii imegoma, naomba biashara haiendi, lete sadaka kwa Mungu. Mungu, nakukabidhi biashara, wewe ni mwenye biashara. Neno la mwisho, biashara yako, uchumi wako, kazi yako, mmiliki ni Mungu. Mmiliki wa fedha zote duniani ni wafalme wawili, ni Mungu ama shetani. Mathayo mlango wa 4, shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa miliki hizi zote. Yesu akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Hakusema miliki sio zako. Hujui shetani ni mungu wa dunia hii, kwa ana uhalali wa kumiliki mali. Lakini Yesu amekuja kurejesha mamlaka kwetu iliyopotea pale Edeni. Tunapaswa kumiliki, maana mamlaka tumerejeshewa. Simama mtu wa Mungu. Natamani niombe kwa ajili yako, funika macho niombe. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya ufunuo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya kusema na watu wako. Lakini Mungu, kuna watu hapo wamekwama kabisa. Wamekwama kwenye ndoa, wamekwama kwenye familia, wamekwama kwenye uchumi, wamekwama kwenye maeneo mbalimbali. Lakini wewe Mungu upo kwa ajili yao. Ninaomba uwarehemu Mungu. Naomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lengo la kuleta ujumbe wa Mungu ni kutaka watoto wako watoke mahali walipokwama waende sehemu nyingine. Hiyo ndio kusudi lako Mungu hai. Si kwamba tujifurahishe, la hasha. Unataka Mungu tuinuke kwa upya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamepoteza kibali kazini, kibali kwenye ndoa, kibali ofisini, kibali mahali pao pa kazi, kibali shambani, kila wanalofanya halifanikiwi. Lakini Bwana upo, liangalie kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu.